Twende tukajiandikishe, tukachague viongozi wazuri. Na niwaombe, uongozi jamani, ni uwezo wa mtu wa kuwaweka pamoja wananchi. Uongozi ni uwezo wa mtu kuwaweka pamoja wananchi kwa ajili ya maendeleo yao. Akitokea kiongozi, mtu anatamani kuwa kiongozi, lakini bahati mbaya hana fedha, msimnyime kwa sababu hana hela. Mchagueni, angalieni maisha yake anavyoishi na ninyi. Ulu mulezenga idarasa wiza, wegeleja na mawe. Ulu mulekasomba maseni wena. Muleha mwetere ntuku, mwitere ntuku ye mwazengila bo simenti, na ng'wali wahena wali ng'wambeleja. Ulu ng'wija ka nkutano wiza, wanunja na nkono ufunya mawazo gakwe gawiza. Baba ng'wenuyo nulu mayu ng'wenuyo, ulu gilonga masoku waja harufu, wabegela banhu. Ulu balelila na ng'walelila nabo. Ulu mayu wigela muliko ozuga nabo. Ulu baletengela ukwaluka na ng'waletenga. Aliyo bahati yabo byate na kahela tu, ila masala ali nago, moyo ali nago gwa kutumamila banhu. Chagulagi giko. Msichaguane kwa sababu ya kabila. Kabila sio kutambika. Wala msichaguane kwa sababu ya dini zenu. Tukasalelaga na ng'wene uyu. Lelo mkanisa kabizaga mwinhilija. Ung'wene uyo twashike ikanza lya kutumikia, watumikia. Ung'wene akembeshaga mapambio mkanisa. Hama ung'wene akabizaga shehe akatutongela gulutulisalila. Yaya, chagueni mtu mwenye uwezo bila kuangalia hizo tofauti. Mkifanya hivyo, mtapata viongozi wazuri. Mtamsaidia diwani wenu, na diwani atanisaidia na mimi kufanya kazi yenu. Na uchaguzi utakapofika, sio mwisho wa dunia. Watakuja wa CCM, nendeni mkawasikilize. Watakuja wa vyama vingine, nendeni mkawasikilize. Sikilizeni, wapimeni, waangalieni mnavyoishi nao. Kama kuna mtu rahisi kuchagua, ni kiongozi wa serikali za mtaa. Kwa nini? Mnamjua, mnakaa naye wakati wote, kwenye misiba mko naye. Mchagueni yule ambaye atakayewaunganisha bila kuwatafutia tofauti zenu. Msihangaike na vyama eti kwa sababu huyu ni wa chama fulani, mkatengeneza na uadui, mkaacha na kusalimiana, mkawa mahasimu. Wa CCM wakawachukia wa chama kile na wa chama kile wakawatukana. Wale wa vyama vingine wanaweza wakaja kuwatukana. Ninyi wa CCM msirudishe matusi kwao, kwa sababu wameumbwa hivyo. Wao wanasema uongo, nyewe waambieni maendeleo mnayofanya kwenye eneo lenu. Chaguaneni kwa misingi ya haki ili tuweze kubadilisha wilaya yetu ya Bukombe. Na mimi niwaombe wana CCM, tunavyo vyama vingine, watani zetu na rafiki zetu, waacheni waje wazungumze wanayoyajua, lakini nyie ya kusema mnayo mengi. Wanaweza wakaja na maneno na lugha wanazozijua wenyewe. Msirudishe maneno mabaya kwao, waonyesheni maendeleo mliyoyafanya kwa muda huu.